Mwandishi wa mitandaoni na aliyekuwa mwanahabari wa runinga moja humu nchini Yassin Juma alihojiwa na maafisa wa upelelezi mapema hii leo kwa kuandika habari kuhusu mashambulizi katika eneo la Eladde nchini Somalia, na kama anavyoarifu Hussein Mohammed, Yassin atafikishwa mahakamani hapo kesho.
Most of these actors cited as their foundation report that have repeated an unsubstantiated claim over and over again. It is telling that Mr. Yassin Juma
Kauli hii ya waziri wa usalama Joseph Nkaissery ndiyo ilionekana kufungua ukurasa wa kumwangazia mwanahabari Yassin Juma baada ya matukio yaliyojiri katika kambi ya Eladde mjini Somalia, ambapo mauti yaliyowafika wanajeshi wa Kenya huku idadi ikiwa bado haijulikani. Serikali ikawa inaangazia kwa kina tovuti tofauti, ima Facebook au Twitter. Yassin Juma alikamatwa katika nyumba yake mtaani Donholm saa 2 usiku wa jana na maafisa wanane kutoka afisi za upelelezi na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga na kushtakiwa kwa utumizi mbaya wa vifaa vya mawasiliano. Baadaye alifikishwa katika makao makuu ya upelelezi ambapo alihojiwa kwa takriban saa 4 kuhusu yale yaliyoandika katika tovuti yake ya Facebook na ile ya Twitter, yakiwa ni kuhusu shambulizi la kambi ya Eladde. Serikali kwa upande wake imeonekana kukaza kamba katika swala zima.
permanently putting the security organ of this country at the expense of Al Shabaab. He has been putting the security in the negative and putting the Al Shabaab in the positive.
In a manner that puts you on the side of the Kenyan people, not on the side of terrorists. And I therefore wish to appeal to you not to become unwitting voices of terrorist groups. And I'm sure you understand what I mean.
Baada ya kuhojiwa na maafisa hao wa upelelezi, mwanahabari Yassin Juma alirudishwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga huku akitarajiwa kufika mahakamani hapo kesho. Hussein Mohammed, KTN Leo, Wikendi.